Mambo haya ni maajabu sana. Ati askari anasema siwezi kupokea barua kwa sababu sijavaa uniform Jumapili. Tumepelekea barua mpaka leo wameleta barua saa 2 kwa maandamano wamekenseliwa kwa ajili ya security reasons. Mombasa kuna amani. Mimi nataka kuwaambia askari wetu, mahali ambako kuna shida ni Boni Forest, mahali ambako kuna shida ni Kapedo na sehemu zingine. Waende huko, ndio mahali ambako kuna security threats. Waache kuzuia watu hapa akituambia kwa sababu ya security reasons, na Mombasa kuna amani. Mombasa kuna amani, watu wana amani. Maendeleo ni haki ya wananchi, kwa maandamano ni haki ya wananchi kuandamana.
Niambie serikali, hivi mnavyofanya leo mtatukataza kuandamana, lakini wananchi sasa, wafanyikazi wote, mimi nawaomba kama mama county, wafanyikazi wote kuanzia kwa mabenki, walimu, watu gani, wafanyikazi wote wa makampuni, mukae nyumbani, kusiwe na lolote. Hiyo ni economic sabotage, tufanye hivyo manake sisi tunalilia tu wapunguze ule ushuru. Tunajua serikali lazima wapate pesa ya kuweza kurun government, lakini wameweka ushuru mingi sana, wanafinya wana Kenya. Kwa hiyo wana Kenya, mahali ambapo mpo, msiseme tu ati viongozi hawakutoka maandamano. Nyinyi nyote ilikuwa inafaa muwe hapa, na maandamano mazuri ambayo mweza kufanya pia, kaeni nyumbani, musiende kazini, akose mahali pa kucollect ushuru.
Leo ni siku ya Jumatano, tumeamkia kutekeleza moja katika haki ya kikatiba kuweza kuandamana. Na maofisa wa usalama tuliwaandikia barua, Mheshimiwa Faki aliwaandikia siku 3 zilizopita. Leo alfajiri saa 2 wanaleta majibu ya kwamba maandamano yamekataliwa. Hii ni mambo ya kusikitisha. Hii ni haki yetu ya kutembea, kukemea kile kero ambalo liko katika akili zetu, liko katika nafsi zetu, lile ambalo linakera wananchi wa Kenya, la hali ya maisha kuwa magumu.
Sasa shida moja, station hivi sasa kuna appointment gani ya polisi? Appointment huko. Polisi wakati wote mlango watakana kwa wazi. Kuna appointment gani ya polisi? Sasa nitakwenda vipi bila wewe? Na wewe ndio mkubwa ambaye uko hapa. Shuka tuje hapa tuongee pamoja.
Tunataka hapa hapa site. Tutakwenda na watu wetu sasa, tutakwenda na watu wetu itakuwa shida.
Watatufuata wale.
Watu wetu watatufuata.
Unajua tukisema twaje ofisini, hawa watu wote watatufuata.
Mtungi ya gas. Ni mtungi ya gas iko nyuma. Ikaswai.
Tunawatetea na tunatetea wananchi.
Hapana, tumesema ya kwamba hakuna maandamano. Mheshimiwa, kwa heshima zote nimekuelezea.
Tunapigania Wakenya, mbona nyinyi hamtaki kusikia?
Wenzako wamesikia, wewe usikii. Tukasema hakuna maandamano, hamuna barua, it is illegal.
Sasa mimi sisikii. Barua si tumeleta, kwa nini OCS ukatai barua? Hata wewe unajua mbele ya Mungu.
Barua ni hapa.
Barua hii OCS.
Barua mimi niko nayo hapa. The letter was cancelled.
No, it can never be cancelled because it is just a notification.
It's very clear. It is very clear hakuna maandamano.